Naibu Waziri Mkuu wa Nishati Doto Biteko amewaasa waumini wa Kanisa Katoliki wajipange kisawasawa kwenye kutoa sadaka ya ujenzi, kwani uchache wa waumini sio sababu ya kuzorota kwa ujenzi huo. Amesema hayo jijini Dar es Salaam wakati wa harambee ya kukusanya hela kwa ajili ya ujenzi wa kanisa kuu la Jimbo Katoliki Rulenge Ngara unatarajiwa kujengwa mkoani Mwanza. Mimi ni Bakari Chijumba.
Tuna bahati mbaya, watu wengi tunawaza vidogo, tukipata kidogo tunalalamika. Baba Askofu anawaza kikubwa ili apate kikubwa aridhike, kwamba pamoja na kwamba Rulenge ni pembezoni, tunaweza kufanya jambo kubwa sawa sawa na linaloweza kufanyika Dar es Salaam, kwa sababu watu ni wale wale. Pamoja na kwamba waumini ni wachache, na wala msitishwe na idadi ya watu waliomo kwenye ukumbi huu. Kinachofanya kazi ni maono yanayobeba nia hiyo ili kulifanya jambo litokee. Nimejifunza jambo kwako Baba Askofu, kwamba kila jambo ni mipango, na yeyote aliyejipanga vizuri atafanikiwa, na yule ambaye hakujipanga atasalia kuwa mlalamishi. Na harambee ya leo tunataka tuthibitishe kwamba aliyejipanga atafanikiwa na atafanikiwa kweli. Tutafanya jambo hili. Nilikuwa namwambia Baba Askofu, Mhashamu Baba Askofu, nisingependa tuwe na harambee ya zaidi ya saa moja hapa, tuwe tumetawanyika, kila mtu ameenda kwake, lakini jambo la maana liwe limetokea na yeye akanikubalia. Kwa hiyo nikupongeze sana Mhashamu Baba Askofu, mwenyeji wa tukio hili la leo, kwa ajili ya ujenzi wa cathedral ya jimbo ambayo michoro wake tumeuona hapa ni wa kiwango. Nakushukuru sana kwa maono yako kwa ajili ya kujenga hekalu la Bwana muumba wetu ambalo ni la viwango vya juu sana. Leo tulianza na misa takatifu, adhimisho la misa, na aliyehubiri kwenye adhimisho lile ni yeye mwenyewe Mhashamu Baba Askofu Niwemugizi. Ametufundisha jambo moja la wanafunzi wa Yesu. Wakati fulani Yesu aliwaita akataka kujua wanamsemaje huko mtaani. Nimemsikiliza sana wakati anajaribu kutufundisha jambo hilo. Nikajiuliza, hivi ninyi Rulenge mnamsemaje askofu wenu? Mimi baada ya tukio hili nimemtafsiri tofauti sana. Nimemwona ni baba mkimya ambaye hana sababu ya kusema, anasema tu pale inapobidi. Baba ambaye anatamani wakati wote jambo zuri litokee kwa watu wake, ambaye wakati wote halali wala hapumziki ili kuona jimbo lake linafanikiwa. Mimi binafsi namuona kama mbeba maono wa jimbo ambaye anahitaji tu kuungwa mkono na waumini, na sisi tuliomo humu tuwe kielelezo cha kumfanya yeye pamoja na kanisa liweze kustawi kwenye jimbo letu la Rulenge Ngara. Hivyo ndivyo ninavyomuona. Ninamuona akiwa na kiu kubwa ya kuona, pamoja na mchoro ulioonyeshwa hapa wa gharama kubwa za fedha, haujamtisha. Amesema hapa angetamani kuona wakati wa uhai wake na wakati wa utawala wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, yeye mwenyewe akija kutabaruku kanisa hilo ambalo thamani yake ni bilioni 7.7. Kiu hiyo, kwa kuwa nia ipo, kusudio lipo, haitapita bure, itafanikiwa na itaanza kufanikiwa kuanzia leo kwa kusanyiko hili tulionalo. Kama sisi tuko tayari kulijenga na kama sisi tumejiandaa kulijenga, usiangalie kiasi cha mlima wa kuupanda, angalia mahali utakapoanza kuupanda mlima. Usiogope, hatua moja huleta hatua ya pili, na baada ya muda utajikuta kileleni, mlima umeupanda. Leo tunaanza hatua, na mimi naamini kwa hatua ya leo tutafanikiwa, na tukifanikiwa tutakuwa wenye furaha wote. Niwashukuru wote mlioacha shughuli zenu mkaitikia mwito wa kuja kuungana pamoja na Baba Askofu kwa ajili ya shughuli hii. Nataka niwaambieni mlichofanya, mmepanda mbegu muhimu sana kwenu ninyi wenyewe na kwa vizazi vyenu. Wakati fulani Mungu atakapokuwa anawabariki watu kwenye nyumba ile, majina yenu yatatajwa.
Basi jimbo hili limeanzishwa mwaka 1960, wakati huo likiitwa Rulenge kwa sababu makao yake yalikuwa Rulenge. Sasa wengine Rulenge hapa ni hata hawajui iko sehemu gani, lakini liliundwa wakati ule Na wilaya tatu za Biharamulo, Karagwe na Ngara ndani ya wakati ule mkoa wa Ziwa Magharibi na baadaye mkoa wa Kagera. Ilipofika mwaka 2008, Baba Mtakatifu Benedikto wa 16 akagawanya jimbo la Rulenge akiondoa wilaya ya Karagwe ili kuanzisha jimbo jipya la Kayanga, na wakati huo akahamisha makao ya sehemu iliyobaki ya jimbo la Rulenge kuyaleta Ngara mjini. Sasa kwa utamaduni wa Kanisa Katoliki, jina la jimbo hufuata jina la mahali kilipo kiti cha askofu. Hii kalifanya jina la jimbo la Rulenge libadilike kidogo na kuitwa Rulenge Ngara. Kwa hiyo ukitaka kusema jimbo letu hasa ni Rulenge Ngara. Ukisema Rulenge tu hujalipata jina hilo la jimbo. Ni Rulenge Ngara. Rulenge libakizwa ili kutunza historia. Jimbo hili sasa la Rulenge Ngara linaundwa na wilaya za Biharamulo, Chato na Ngara. Kuhamisha makao ya jimbo inahusisha kuhamisha kiti cha askofu kilicho alama ya utawala na kukipeleka kanisa jingine linalokuwa na heshima ya kuwa kanisa kuu la jimbo au kathedrali. Hili kanisa kilimohamishiwa kiti cha askofu halikuwa limejengwa kwa lengo la kuwa kanisa kuu la jimbo. Na ka historia tu kwamba kalianza kama kanisa ka Kigango cha Ngara mjini pale, baadaye kapanuliwa panuliwa kidogo liwe kanisa la parokia. Sasa ilipokuwa sasa kiti cha askofu lazima kitoke Rulenge kuja Ngara, basi likapanuliwa panuliwa tena kidogo ili basi liwe kanisa la kiaskofu. Lakini kwa kweli lilikuwa linakizi tu mahitaji ya wakati ule. Kanisa hili sasa sio imara, limechoshwa na nyundo za upanuzi na ukarabati, lakini mbaya zaidi sasa paa lake linavuja kitisho, na hii imekuwa sababu ya kutusukuma kujenga kanisa kuu jipya la jimbo. Gharama za mradi ameshazitaja mbunifu Daudi Masaka, lakini nirudie tena, mgeni rasmi, baada ya ramani kuchorwa na waamini husika kuafiki ramani hizo, yalifanyika makadirio ya gharama za ujenzi huu, na hadi kanisa kuu liwe tayari kutumika, ujenzi na samani vimekadiriwa kugharimu kiasi cha shilingi bilioni 7 na milioni 700.